Mwenyezi Mungu akateremsha aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Angalia, ukriha, amelazimishwa. Lakini leo angalia, mtu hupewa shilingi 500 akainenea maneno tukana, akatukana tuka, yani wewe upewa 500 kisha sema si ilikuwa si mimi 500, pumbavu wahid wewe. Kwa msimamo gani wewe? Kisha sema si wewe. Sikiliza, sikiliza Qur'ani yaelezea watu namna hii hali yao namna gani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya akhi, man
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida siku ya Ijumaa huwa twamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haja tofauti na matatizo tofauti na dhiki tofauti na shida tofauti. Kila mmoja ajijue mwenyewe haja alionazo, shida alionazo, dhiki alionazo, matatizo alionayo. Tumwelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ambao ni wagonjwa, kuna ambao wana matatizo, kuna ambao wana dhiki, kuna ambao wana haja, kuna ambao wana shida. Asokuwa na hili ana lile, na hakuna anayestahiki kuliliwa ila ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twakuomba ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa sisi hatustahiki kupewa tunayokuomba, lakini wewe wastahiki kuombwa tunayoyataka, na sisi hatuna mola isiyokuwa ni wewe ya Rabb. Kwa ukarimu wako na utukufu wako na uwema wako na upole wako, na wewe ndio uliotuambia ud'uni astajib lakum, niombeni, mkiniomba mimi nitawajibu. Na sisi tukuomba ya Rabb kwenye nyumba yako.
Na tukisha kujua kwamba la adhima illa Allah, tujue kwamba wa ilayhi almarji'u wa ilayhi almasir, ilayhi yarji'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal. Ilayhi yarji'u al-amru kulluhu, kwake kila kitu charudi, kila ile amru kulluhu ilayhi yarji'u, kila kitu. Umeona wewe ambaye hajawahi kurudi kwa Mwenyezi Mungu? Umeona aloshopoka kwa Mwenyezi Mungu? Umewahi kumwona mtu aliyokimbia? Mwenyezi Mungu asemaje? Inna ilaina iyabahum, inna ilaina ni kwetu sisi, iyabahum kuwarudisha. Sisi wenyewe ndio tuwarudisha. Kisha bas thumma inna alaina la ilaha illa Allah. Mimi nitawahesabu mimi, wewe sio na babaiko. Mimi ndo nitawahesabu. La ilaha illa Allah.
Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu.
Alikuwa haamini. Alikuwa haamini.
Subhanallah.
Suala, je, tuko tayari kwenda kukutana naye? Wakati wewe unataka kwenda kufanya interview ya kazi, unajiandaa kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, tuko tayari? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, akamwambia ma minkum illa wasayukallimu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman, kila mmoja atazungumza na Mola wake, hakuna mkalimani, face to face, atazungumza na Mola. Subhanallah, face to face na Mola. Tukiwa Mwenyezi Mungu alituwekea Ramadhani na akatupa malengo yake, akatwambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum. Sasa man hum ahlu taqwa?
Ni nani wale waliompata ile Ramadhani wakapata wakatoka na ile ahlu taqwa? Leo kuna mashabiki wa timu. Shabiki ni upi? Ni ule ambaye hata akifungwa yeye hatoki, si ndio? So, mimi simo tena. Mwambia wewe si shabiki. Siku hizi kuna lugha hutumika, mwambia shabiki sugu, si ndio? Umesikia, usikia lugha hiyo? Shabiki sugu, maana yake hata akifungwa bado. Kule kwetu amo kuna wimbo kila tukifungwa mahaba uzidi. Kule kwetu wana msemo kwamba kila tukifungwa mahaba uzidi. Sasa kuna lugha hutumika shabiki sugu. Sasa ahlu taqwa, wewe kuwa wewe ndio ule uliopata ile krimu ya Ramadhani ni nani? Ni hawa ahlu taqwa. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wal aqibatu lilmuttaqin. Ukitaka kujua mwisho mwema siku zote ni kwa watu wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Muttaqina ndo wao na mwisho mwema. Kisha akasema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin. Pepo haikurubishwi ila kwa wale uzlifatil, ile pepo inayokurubishwa. Wako hapa, hai, pepo inakurubishiwa wao. Kisha asema wa in minkum illa wariduha, hakuna katika nyinyi binadamu ila atapitishwa kwenye moto. Lazima watu wapite motoni. Kana ala rabbika hatman maqdiya, Mungu ashahukumu hili. Lakini thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaepusha wale ambao kwamba attaqaw, wale muogopa Mwenyezi Mungu. Wanadharu alladhina wanadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaata wale walikuwa adhalimina. Sikia hatari jamanini, ogopa kudhulumu. Wanadharu dhalimina, tutawaata wale kudhulumu dhulumu wale katika moto jithia, wenye kupiga magoti. Mwisho mwenye kudhulumu kazi yake ni kupiga magoti motoni. Subhanallah, dhulma yoyote utapiga magoti, usidhulumu, usijione leo una uwezo wewe unijui mimi, oh, no, hey, utapiga magoti, usidhulumu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu ukiona uweza. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, dhulma mwisho wake urudi ni majuto, si leo, kesho akhira, na leo leo. Tanamu ainaika, macho yako atalala. Walmadhlumu muntabihun, alodhulumiwa yeye fikiria tu. Yadu alaika, hukuombea. Wa ainullahi lan tanami, macho ya Mungu hayalali, usikiliza tu. Na Mwenyezi Mungu alitupa ahadi, la ansuranna almadhluma walau kana kafira, nitamnusuru anayedhulumiwa hata kama hakuniamini mimi, hata kama hakuniamini, hata kama hakuniamini mimi nitamnusuru, hata kama kafiri amenikataa mimi, lakini ukimdhulumu mimi sikubali. Yeye haniamini mimi, lakini usimdhulumu. Sasa hakuamini, mimi hata sikubali mimi mtu adhulumiwe, hata kama haniamini mimi usimdhulumu. Subhanallah, angalia dhulma ilivyokuwa mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama mtu hamwamini Mwenyezi Mungu, angalia leo uone tofauti ya Mungu na sio kwa Mungu. Leo kama mtu humsapoti, akija mtu mwingine akimkosea, shauri yake, yeye mwenyewe hanikubali mimi, maliza yeye. Lakini Mungu hataki hata mtu kama hamkubali yeye, hataki adhulumiwe. Si dhulumu. Mungu huyu hakupendi, huyu kukanusha, huyu hayo mimi na yeye, lakini wewe usimnyanyase haki yake, usimpokonye haki yake, usimchukulie haki yake. Mimi na yeye tuache mimi na yeye, wewe usiingilie, si kazi yako. Haki yake usimpokonye. Sasa man ahlu taqwa, hao watu wa ahlu taqwa wale ambao kwa ndani ya Ramadhani walipata hiyo. Asema humul ladhina aikanu bi'azamati ilahihim, ni wale walijua kwamba Mola wao ni mkubwa, Mola wao ni mtukufu, na wakajua. Aikanu, unajua maana yakini? Yakini kama mimi nikuulize wewe mwanamume mwanamke, ukasema ngoja mfikirie, huna yakini. Lakini ukajibu mimi mwanamume, una hakika? Hakika gani bwana wewe, acha machezo wewe. Moja kwa moja huko. Hakuna mmoja aliyokuwa hapa msikitini ukimuuliza wewe mume mke, ataketi afikiria kwamba ngoja nimpigie mke wangu simu nimuulize. Hakuna. Kila mmoja ana hakika yeye, ile ndio inaitwa yakini.
Una yakini kwamba Mola wako ni mkubwa. Kivipi? Sifuati la aliloniletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lisoletwa na Mwenyezi Mungu mimi silifuati. Wa aiqanu, wakawa na yakini biirsalihi ilaihim khatamu anbiyaihim, kwamba Mungu alitumilizia mtume tumfuate. Mimi sifuati la litakalo mtume sallallahu alaihi wasallam, lingine lolote halifai. Fulani faltani alani, mimi si kiongozi changu. Kiongozi wangu, ukimuuliza mtu wewe kiongozi wako nani? Hana mama hana baba, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya akhi, ukimfuata sio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utajuta. Angalia Mwenyezi Mungu hapa mbele atakapokutuelezea hali ya wale watakao kuwafuata wasokuwa mitume, hali yao watakuwa namna gani? Halul muttaqina, wanaomwogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni watu aina gani? Asema famtathalu li amrihi, wakafuata kila maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wajtanabu ma nahahum anhum, wakaepuka kila alowakataza. Mungu amekukataza ili hakutoka kuangalia sijui fulani apenda fulani afurahi, maadamu Mungu hataki hataki. Waqamu hayata, wakaishi katika uhai wao, sawa ni katika dhawati yao wao wenyewe, familia zao, shakhsia zao, personality yao, nafsi zao, nyumba zao, ofisi zao, kazi zao, watoto wao, muamala wao, mafungamano yao, wanaowazunguka wao, katika manhaji ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Sio bana siasa haikubaliani, ana utaweza basi paka kwenye siasa tufuate dini. Siasa yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Kazi yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Biashara yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Maskani yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Nyumba yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Vipindi vyao kwenye TV ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Mazungumzo yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Biashara yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Mazungumzo yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Maskani yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Kazi, mishahara, kula, kulala, yani kila kitu chao wao ni Allah wa rasula, hakuna kingine. Fallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdhuhu, hakuna kutaka kumridhisha mwingine, ni Mungu na Mtume basi. Baada ya Mungu na Mwenyezi Mungu na Mtume, faliyaghdhab man yaghdhab, mwingine kama atakasirika na basi. Hakuna anayekuwa na haki ya kuridhishwa zaidi ya Mwenyezi Mungu na Mtume, mwingine yoyote la. Mi hamu yangu ni kumridhisha yeye na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madamu Mwenyezi Mungu na Mtume atakuwa radhi, basi khalas, ndo nitakalo mimi, kingine la. Ammar bin Yasir alilia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, wameniadhibu mpaka nikamkanusha Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia fa in adu fa'ud, ikiwa kwa kuadhibiwa wakirudi furudi. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Angalia, ukriha, amelazimishwa. Lakini leo angalia, mtu hupewa shilingi 500 akaenenea maneno tukana, akatukana tuka. Yani wewe upewa 500 kisha sema si ilikuwa si mimi, 500 pumbavu wahid wewe. Kwa msimamo gani wewe? Kisha sema si wewe. Sikiliza, sikiliza Qur'ani yaelezea watu namna hii hali yao namna gani. Yaani manhaji yoyote yatakayokuwa si ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume hayafai kufuatwa. Hayo sio manhaji ya ahlu taqwa wa ahlu maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, bas. Lakini inna akramakum indallahi atqakum. Anayemwogopa Mwenyezi Mungu ndio afaa kuitwa huyo karimu. Kutukuzwa mtu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Asomwogopa Mwenyezi Mungu hafai kuwa mtukufu. Kwa kumuona huyu ni mtukufu, la, anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Utamjuaje mwate mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huyu anamjua. Sisi tuwe na husnu dhanni basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ilikuwa katika malengo muhimu katika madarasa ya Ramadhani ni kuthibitisha misingi ya takwa, na mja apande mumin katika haqaiqi taqwa, tupande katika ile hakika taqwa fi siri wa najwa, siri na dhahiri iwe sawa sawa. Sio wewe ukiwa mbele za watu mcha Mungu, lakini ukiwa peke yako wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Idha khalau an maharimillah intahazuha. Kuna watu wakiwa faragha, we fungua mbwa, lakini akiwa mbele za watu wali kama yeye hakuna. La ilaha illallah. Haitakiwi namna hiyo, haitakiwi namna hiyo. Kuna sahaba mmoja siku moja walionana na Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Sayyidina Abubakar akamuuliza kaifa haluk, akamwambia nafaka Handhala. Handhala mnafiki. Kivipi wewe ni mnafiki? Akamwambia mimi nikiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume tuzungumzia mambo ya pepo na moto, fakaannani ara aljannata wan nara ayanan, uona pepo hii hapa na uona moto huu hapa, lakini nikiondoka kwa Mtume nikirudi nyumbani, waafasna nisaana wa auladana, usahau kila kitu. Kirudi nyumbani usahau zote. Sayyidina Abubakar akamwambia hata na mimi na hali ni hiyo. Ukiwa darasani pale, huyo na pepo hii hapa na moto, yani wewe utatubia ukawa khalas wa sahaba. Tembejo sisi kule amu waombea ukiwa sikitini wa sahaba sahaba. Yani wewe utamani, yani sisi tulipokuwa Ramadhani mtu atamani angekufa Ramadhani, yani ile hali tulivyokuwa tukiishi, kweli si kweli? Kama wale wanawake wakifiliwa na waume zao utatamani mimi unaenda, yani mwanamke akiwa kwenye ida la kufiliwa, akifa kwenye ida la kufiliwa, wanawake wengi wa peponi. Wale wafiliwa wafao na wao wamefiliwa na waume zao, maana yake mwanamke akifiliwa na mumewe hasengenyi. Na saa zote waukishie tasbihi mbili, huku na huku, ya huku astaghfirullah, huku sala ala nabii. Ngoja atoke kwenye eda, we fungua mbwa. Mwanamke akiwa kwenye eda hata kioo kikiangalia astaghfirullah, hata ameona kioo tu astaghfirullah. Alikwambia wewe kuona kioo astaghfirullah nini? Keti jumba la zioo aswa, mwanamke hakukatazwa kuangalia kwenye kioo. Ati kizioo zifinikwe, hafai. Hey man akhi, hafai kula bajia, hafai kula mahamri. Yaani wanawake wakiwa kwenye eda la kufiliwa huwa maswahaba, huwa Sayyidatina Khadija. Hii hutabikiana na ile aya Mwenyezi Mungu, wa minan nasi man ya'budullaha ala harfin, kuna watu muabudu Mungu kwa msimu, haitakiwi. Itakiwa waabudu rabbaka hatta yatiyakal, ibada yatakiwa kufuza mpaka kifo kikuilie. Sheikh Hassan, kifo kikuilie na wewe uko kwenye ibada. Imo mimi huambia kila siku, idha qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu. Wewe huwezi kumpa mtu nafasi ya msikitini, utampa nafasi ya kazi? Kwa hiyo ukimpa mtu nafasi ya kazi, Mungu kupa nafasi ya pepo. Unajua hilo? Litukue sana hili. Kila ukimbania mtu nafasi ya kazi, umejibania wewe nafasi ya pepo. Kila ukimfungulia mtu nafasi ya kazi, umejifungulia wewe nafasi. Mungu asema Qur'ani ninakupa, idha qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu, mfungulie. Natija yafsahillahu, Mungu nanyi wafungulia. Naam. Kwa hiyo lengo la madarasa ya Ramadhani ni kuithibitisha ile takwa, misingi ya takwa, siri na dhahiri iwe sawa sawa. Huna unafiki, huishi na unafiki. Unafiki ni kuishi ukionekana una sura hii, ha? Babli nafasi iko. Ukigeuka usichembecho, wale wengine kwambia waishi na wewe ni hali ni ki.
Kigeugeu. Usiishi ni kigeugeu. Unajua kigeugeu? Kule kwetu simuite kigeugeu ule chameleon. Kinyonga. Ishi na msimamo. Nde na ndani ni sasa. Sio mtu ule simpendi mbasi tu. Umpendaye mpende, na ikiwa humpendi mwambie mimi sikupendi. Na ndio ukaona Mtume swalla sallam asema idha ahabba abdun akhahu falyuallimhu anni hibbuk. Ukimpenda mtu mwambie haswa mimi nakupenda. Na ule mwenye kuambiwa amwambie mwenzake ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani min ajli, Mungu na wewe akupende kwa ule Mungu ambao kwamba wewe umenipenda kwa ajili yangu. Kwa nini yatakiwa siri na dhahiri ziwe sawa? Asema liyasada fil hayati, kwa sababu hakuna wanaopata maisha mazuri kama wale wanaoishi kwa hali sawa sawa nde na ndani. Yahi, hakuna anayeishi maisha mabaya kama nde waishi vingine na ndani vingine. Wajua kisaikolojia, unapomtukia mtu ukawa ukimwona watekateka naye, kumbe ndani waumia, waumia kikweli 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 kikweli. Na yule ambaye hajui kama wewe waumia, miskini yazidi kukuumiza, miskini yeye kila kikuona, kumbe akuumiza, akuumiza. Sasa wewe hujui, hajui miskini yake, na wewe wajifanya kutekateka naye salama, lakini waumia ndani, na yeye uzidi kutekateka na wewe, kwa sababu ndo ukaambiwa katika faida ya smile, faida ya smile ni tatu. Ukismile ina faida tatu. Ya kwanza, kuzidisha mapenzi kwa akupendaye. Ya pili, kuvuta mapenzi kwa asokupenda. Yule hata sijui anifananisha, maanake kila nikimuona you smile smile na mimi, yani kila sijui labda anifananisha, maanake mimi hata simjui, lakini nafikiri kama kila nikimuona you smile smile, labda anifananisha, anaona labda mimi kuna mtu anifananisha fananisha. Ya tatu, kumzidisha matukivu anayekutukia, kama kumwambia kulmutu, mwenye chuki ajinyonge, si wewe unipendi utakufa basi, mimi kwa raha zangu. Umeona sasa? Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam wale Mayahudi miskini wakimfanyia yeye saa zote you smile. Sasa wale huyu sisi utafuta kumuudhi, huyu sisi humkera, lakini mbona hakereki? Atakereka yeye, naye Mwenyezi Mungu ndo ampelekeshaye huyu. Huyu ametengezwa kisaikolojia na Mwenyezi Mungu, kila kitu aoneshwa kwamba ukitaka kuishi vizuri, ukitaka kumkera anayekukera usikereke, ukitaka kumkera anayekukera usikereke. Lakini manake kumfikisha malengo anayekukera ni wewe ukereke. Nishamfika, shampata. Sasa yeye maana yule akutoka naye maana yake atakayofanya nini? Waambiwa siku zote akifurahi aloshindwa, faida ya kushinda iko ikiwa yule alofungwa, sasa faida ya kushinda nini? Sasa ni yule aloshindwa pia ajigonge na zile bimu, lakini yeye alofungwa, sasa faida ya kushinda nini? Tutamuiwa aloshinda ni upi? Ikiwa aloshindwa usherekea. Subhanallah, subhanallah. Sasa lengo la kuwa wewe uishi ndani na nje sawa sawa, liyasada fil hayatain, upate saada duniani na akhira. Na saada si kuishi ni tajiri, ni kuishi wewe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wala sawfa yu'tika rabbuka fatas'ad, fatarda. Saada kwa maana kuridhika. Si kila mwenye nacho ameridhika. Hakuna anayefaulu duniani kama anaishi kwa kuridhika. Na ndio angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nas. Wardha, ukiridhika kila ulonacho wewe ndiyo tajiri. Matajiri wangapi ulalamika? Ni kweli si kweli? Jamani, nyinyi mimi wauliza nyinyi hapa, hao mwenyewe matajiri?
Sisi si matajiri, lakini hatuwajui matajiri. Sisi ndio tufanya kazi kwa matajiri. Humsikii tajiri yako akilalamikia kazi hakuna siku hizi bwana, kazi imevundika. Sasa wewe ulalamika kazi imevundika, mimi fanya kazi kwako nene hii nini ukwambia yao kwamba mshahara nikikucheleweshea usifanye nini? Usilalamike. Sasa mimi ufanya kazi kwako, wewe unalalamikia, hami mnene nini? Hiyo ni ndia hiyo ya kukwambia bwana please, nakwambia kabisa in advance ya, kazi zimeshuka. Zimeshuka hii. Mimi waona mimi watu ya kununua waona pia kazi zimeshuka. Lakini ni ile kukosa wardha bima kasama Allahu lak. Wardha bima kasama Allahu lak. Wardha ni wachache, na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema wa qalilum min ibadiya, si kwamba wachache hawaabudu, waabuduo ni wengi, lakini kwenye kushukuru. Na Ibilisi hakumwambia Mwenyezi Mungu waja hawatakuabudu, alimwambia wala tajidu aktharuhum shakirin, mimi nitawafanya waabudu sana. Nyie abudu, hey, abuduni, someni Qur'ani, fungeni sita, fanyeni, toeni sadaka, lakini kushukuru ndio tatizo. Wajua kushukuru, the championship, bingwa si yule anayeshukuru wakati amegongeka akaenda kufanya x-ray akaambiwa haina neno, ni maumivu tu, akasema alhamdulillah. The championship ni yule alioshukuru kabla hajagongeka. Hebu niambieni kweli hapa msikitini, nataka mmoja ainue mkono. Alipoinuka tu akafungua macho akaona kana alhamdulillah, siaba naona. Mmoja tu ainue mkono hapa, mmoja tu, tuweni wa kweli. Lakini angeinuka kawa kidogo, kila kifanya yao haoni, kila kifanya yao akaenda hospitali akatiwa haba, liona ndio kuisha. Umeona? Sasa championship ni yule ambaye anashukuru ile neema kabla haijatokea tatizo. Na ndio Mungu akasema, Ibilisi alimtukulia ahadi Mwenyezi Mungu kwamba wala tajidu aktharuhum shakirin, wengi utawakuta kushukuru ni shida. Hakuna ibada nzito kama ibada ya kushukuru. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume wala saufa yutika rabbuka, akamwambia wewe utaishi maisha mazuri, fatardha, utaridhika. Ibada ya kuridhika ndio ibada shida. Wayafuza fi darain, na utafaulu katika dunia na akhira. Wayaslama min mujibati alkhizi wan nadama, na usalimike na kila jambo ambalo kwamba lasababisha kupata khizi, kupata khizaya. Ukipita huku zungumza kwa hili, ukipita huku zungumza kwa hili, au kupata khizaya ufanye amali na wewe hujijui kwamba amali hii itakusababisha hasara kesho akhera. Mwenyezi Mungu asema sanastadrijuhum min haithu wa umli lahum inna kaidi. Yakhi, ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanafanya mambo hawajielewi. Yeye huona mimi sina, hakuna neno, yeye anaendelea tu katika mabaya, katika mashari, katika maovu bila kujielewa. Subhanallah. Ikifika wakati atakutadaraki yako wapi? Inafika rabbi rji'uni, Mola nirudishe, yako wapi? Allati yukhza fiha aktharul mukallafin, wengi katika mukallafina sisi tujisahau, tumo tu twaendelea tu na tamada, tumeingia katika mashimo na hatutambui. Hii ndio hatari tulionayo, si tuwaona tuko kwenye sawa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu amewajalia kuwafuata wale ambao kwamba wao hawana manufaa yoyote hapa duniani wala kesho akhera, bal kesho akhera itakuwa ni wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Una hakika kesho wewe hutotamani kuwa na huyu, lakini leo wewe kwa maslahi machache Uko tayari kuua, uko tayari kutukana, uko tayari kuvunjia heshima kwa ajili subhanallah. Na kesho ukaambiwa wewe uko tayari kuwa na huyo, uko tayari kuwa na mtume, uko tayari kuwa na huyo. Kwa nini wewe upigania kwa ajili ya huyu? Kwa nini leo uweze kugombana kwa ajili ya huyu? Pengine uko tayari hata kujinasibisha na yeye, na huko tayari kesho kuitwa kwa jina lake yeye. Na Mwenyezi Mungu asemaje? Uhshuru alladhina dhalamu wa azwajuhum. Unaona? Uhshuru alladhina dhalamu wa azwajuhum. Unaona Mwenyezi Mungu asema wafufueni wale walikuwa wakidhulumu wao na wendani wao. Azwaju kwa maana mwendani. Wama kanu yaabudun min dunillah fahduhum ila siratil jahim, wapekeni wote. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni tuwaulize. Ma lakum la tanasarun, mbona leo hamusaidiani? Kule ulikuwa ukisema mimi niko na fulani, nikipatikana na matatizo atapiga simu, niko na mkubwa. Mbona leo hamsaidiani? Bal humul yawma mustaslimun, wote leo. Nani atanena? Nani atazungumza? Ikiwa mitume watakuwa wakisema Mwenyezi Mungu leo amekasirika, hasira, hakuna awezao kufanya nini? Kumwambia lolote, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme ana laha. Mswalie Mtume. Jamani, hayo hiyo ni stage ndogo. Mitume watasema leo Mwenyezi Mungu amekasirika, hasira sio mchezo. Mpaka Mtume Muhammad asema nyinyi mwaona amekasirika, lakini mimi kwangu hana hasira. Na mnataka kuona kwamba kwangu hana hasira, ana laha. Hiyo ndio sehemu yangu mimi. Hiyo ndio jamani, saa nyingine kuna mtu akwambia bose, mzigo wangu umeshikwa na nani na fulani. Hiyo kazi ndogo, ngoja nipige simu. Kazi ndogo, wewe unaona mambo makubwa. Basi watu mitume, jamani, Mwenyezi Mungu amekasirika, hasira, wende kwa Adam, wende kwa Isa, wende kwa Musa, wende kwa nani, wende kwa ama wamje mtume. Na Mwenyezi Mungu afanye kusudi, piteni kwa mitume. Walikuwa Mwenyezi Mungu awekeze tu kwa mtume. Wataka wajue faida ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana lau angekwenda moja kwa moja kwa mtume angesema pia Mungu angekwenda kwa Musa pia angeweza. Pia, tumepita kwa wote hao, kila mmoja rabi nafsi. Lakini nataka mumjue huyo Mtume Muhammad. Nyinyi mlikuwa mkisema mtume kama mtu, kama mtu we. Salie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.